A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. An Bakr bin Muhammad an Abi Abdillahi alayhi salam qal, kutoka kwa Bakri mtoto wa Muhammad kutoka kwa baba yake Abdullahi amesema, qala li Fudaili, amesema Imam Jafar Sadiq akimwambia Fudail, tajlisuna wa tuhadithun. Imam Jafar Sadiq anamuuliza Fudail, je, mnakaa na mnazungumza? Qala na'am ju'iltu fidaka. Fudail akamjibu imamu akimwambia ya kwamba naam, ndiyo, Mwenyezi Mungu anijalie mimi fidia kwako wewe imamu. Qala inna tilka almajalisa uhibbuha fa ahyu amrana. Imamu akamwambia Fudail ya kwamba hivyo vikao ambavyo mnakaa mimi ninavipenda, basi mkikaa katika vikao vyenu huisheni jambo letu sisi ahlal bait, kwa sababu mimi kitendo hiko ninakipenda, hivyo vikao navipenda. Kisha akasema Imam, ya Fudail, ewe Fudail, farahimallahu man ahya amrana, ewe Fudail, Mwenyezi Mungu amhurumie yule ambaye atakaa na akazungumza. Mwenyezi Mungu amhurumie yule ambaye anahuisha jambo letu sisi. Ya Fudail, man dhakarana au dhukirna indahu, ewe Fudail, yoyote ambaye atatutaja sisi au sisi tukitajwa na yeye yupo pale mbele, fakharaja min ainihi mithlu janahi dhubab, yakatoka machozi katika macho yake mfano udogo wake kama ubawa wa nzi. Ghafarallahu lahu dhunubahu, mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Wakanat akthara walau kana akthara walau kanat akthara min zabari albahari, hata kama madhambi hayo yatakuwa ni mengi kama mapovu ya baharini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Ndugu zangu, hii tunahimizwa sisi hususan wafuasi wa Ahlul Bait tuwe na tabia ya kukaa kuhuisha jambo la Ahlul Bait. Miongoni mwayo ni tukio la Karbala, tukio la kuuawa al-Imam al-Hussein. Faida yake ni kwamba kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhurumia kwa kuhuisha jambo la Ahlul Bait. Pili, utakuwa ni maghfuru minadhambi, utakuwa unasamehewa madhambi yako katika majalisi za Ahlul Bait alayhimus salam. Walhamdulillahi rabbil alamin.